Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Mwitikio ni mkubwa na mwitikio ni mzuri kabisa. Jina langu mimi naitwa Magobo, nipo na Kungwi wa Afrika hapo tukijaribu kudadavua mawili matatu kutoka kwenye mila na desturi za kwetu sisi wa Afrika. Kungwi, leo mimi nahitaji kujua kati ya mizimu na elimu, kipi chenye nguvu zaidi?
Asante sana, asante sana. Mimi najua elimu na mizimu. Mizimu ina nguvu sana.
Kivipi?
Kabla ya mzungu na Mwarabu watu walikuwa wanaabudu mizimu. Sijui unafahamu?
Tufahamishe.
Kabla ya mzungu na Mwarabu watu walikuwa wanaabudu mizimu.
Ndio.
Mizimu ilikuwa ina nguvu sana kuliko chochote hapa ulimwenguni.
Sawa sawa.
Na ndio maana leo mimi nakwambia Mheshimiwa Magobo, kwamba mzimu na elimu, mzimu una nguvu kuliko elimu.
Ndio. Ndio.
Labda nikueleze sababu.
Ndio.
Sababu enzi za mababu zetu walikuwa wanaabudu mizimu sana.
Ndio.
Yaani mizimu walikuwa wanafanya kama dini.
Ndio.
Walikuwa wanaabudu mizimu, mila na desturi. Kwa hiyo swala la elimu halikuwepo, swala la mzungu halikuwepo, swala la Mwarabu halikuwepo. Basi ndio maana leo mimi nakwambia Bwana Magobo, mzimu una nguvu sana kuliko elimu.
Mtu ana degree,
Yes. Hata kama ukiwa na nini, mzimu una nguvu kuliko elimu.
daktari mkuu. Kungwi, tunamzungumzia daktari mkuu.
Ndiyo, daktari mkuu pia kwao wana mila na desturi, tena kwao wanategemea mizimu mikubwa. Mimi nakujuza tena, nakuambia tena na tena kwamba mzimu una nguvu kuliko elimu, kwa sababu zamani wazee wetu walikuwa wakienda kwenye miti mikubwa, wanasema jambo lao ambalo wanalitaka liwe na linakuwa. Je, enzi ile elimu ilikuwepo?
Hapana.
Haijakuwepo, eh? Wazee wa zamani wakiona jua linawaka sana katika ulimwengu huu ambao tunao sasa, wanakwenda kwenye miti mikubwa, wanaenda kuomba mvua na inanyesha.
Ndio. Ndio.
Watoto zamani wakitaka kuwafanyia mila na desturi, kabla hawajalianza lile jambo, wanaenda kwenye mti mkubwa, wanaomba lile jambo wanaotaka kulifanya, wanalifanya bila ya matatizo kutokea. Ndio maana leo mimi napasa kukueleza kwamba elimu iko chini, mzimu uko juu kwa aina yoyote ile. Mimi leo nakuambia huo ndio ukweli.
Tumepata siri kubwa sana hapa.
Sana tena sana.
Jana wakati tuliposti ile clip mwishoni nikasema nitawaambia watu tutakuja na mada ambayo kabla mgonjwa, yani mgonjwa ndo ghafla anaanza kuumwa, ni tiba gani ya asili ambayo anapaswa kuanza kupewa kabla hajapelekwa hospitali?
Swali lako zuri na nao
Maana kuna watu wanaanguka tu ghafla na kuna wengine ghafla tu anaumwa, alikuwa ni mzima tu dakika 03 ghafla tu kabadilika anaumwa.
kweli ndivyo.
Sasa kwa mila na tamaduni, huyu mtu anapaswa kwanza aanze na tiba ipi kabla hajaanza kupelekwa kwenye hospitali au sehemu nyingine yoyote ile?
Umeniuliza swali zuri sana. Watu wengi sasa hivi huwa wanaangamia tena wanaathirika sana, kwa sababu mimi babu yangu zamani nilikuwa namshuhudia kwamba mtu akianguka ghafla, aidha ameenda msituni kuchanja kuni, amepita kwenye msitu mkubwa, ama amelala ghafla, ameamka amepata mshtuko, au ghafla tu amekaa anapiga stori au anatembea barabarani anaanguka. Wanambeba vile vile alivyo, wanamleta pale. Naona akifika pale kuna mti huo anauchuma unaitwa koma uganga.
Koma uganga.
Yes, hili koma uganga hili analiponda kwenye kinu, analichuja. Wakati analichuja, analichujia hapa.
Kwenye kisigino.
Akilishika analikamua hapa, yale maji yanapita yanadondokea hapa, yanadondoka kwenye kitu, kwenye kisigino hiki, halafu anaweka katika kitu kinaitwa kipeo.
Ndiyo. Kisigino. Kipeo.
Kile kipeo Inadondoka ile dawa, akihakikisha hii inatosha, anachukua sasa yale makapi ambayo ameyashika, anambandika bandika, anambandika bandika, anamchua kwa yale makapi. Alafu ile dawa sasa ambayo imedondoka mle kwenye kipeo anampa, anakunywa. Hata akiwa ana ile fahamu ya kufumbua mdomo, anachukua fimbo ambayo anajua hii hata aking'ata haitavunjika, anamwekea, anambana, alafu anampa, anakunywa.
Mdomo.
Japo hata findo hizi akimeza tu, anakuambia sasa ilobaki, anampaka mwili mzima.
Mbili.
Akishampaka mwili mzima anakuambia nimchukueni, mpelekeni hospitali. Kwanza tiba ya asili imefanyaje?
Imefashafanyika tayari.
Anakuambia hii inamsaidia kama amekumba mdudu mbaya na muua nguvu yule mdudu kwanza, asiweze kumtawala tena katika mwili.
Ndio.
Alafu sasa kampelekeni hospitali yoyote. Ikiwa amekumba mdudu mbaya, ikiwa amelishwa kitu kibaya, ile koma uganga ndio sumu sasa inaenda kuuawa ile sumu katika mwili wa yule mtu ambaye amepata lile tatizo, alafu ndio anampeleka hospitali ili akapate huduma za uangalizi zaidi.
Tunazidi kuvuna, tunavuna ule uvuvio wa wazee wetu, bado tunazo nguvu bwana
Tunazo sana tena, tunazo, ila tunashindwa sasa kujua kwamba hizi nguvu hizi tukizitafuta kiundani tukazipata zikaja kwenye ulimwengu huu wa sasa ambao tunao, tutapata faida kubwa.
tuliokuwa nao sasa hivi.
Vitu vingi ambavyo vya milipuko vinakuja kwa ghafla havitatushinda hata kimoja, kwa sababu tutajivunia mila na desturi yetu na nguvu tunazo, zipo, ila hatujaamua kuzitafuta. Tunamuomba sasa huyu Angaya wetu huyu,
Angaya, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu.
huyu Angaya huyu, azitafute kwa nguvu zote, nasi tupo nyuma yake, tunazitafuta kwa nguvu zote ili sisi na yeye tuweze kufanikiwa kuzipata hizi nguvu.
Ndio. Ndio.
Basi vitu vingi sana ambavyo vinatushinda sasa tutavimudu.
Ni kweli.
Tutavimudu kwa sababu tayari tutakuwa tumejivunia kwamba sisi tuna nguvu, ni Waafrika ambao tunajivunia urithi wetu ambao wazazi wetu walikuwa wanapona. Zamani kulikuwa hamna hospitali, Zamani kulikuwa hamna vituo vya afya, zamani kulikuwa hamna odi za kulaza wagonjwa, zamani kulikuwa hakuna ambulensi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kumbuka watu walikuwa wanachukuliwa, wanapelekwa kwa waganga wa dawa za asili, wanafanyiwa tiba kama zile ambazo sasa zinafanywa na watu wanapona.
Niko pamoja na wewe. Kuna mmoja alinitumia kwenye message tu ya kawaida kwenye simu yangu, akaniambia, Bwana Magobo, unatakiwa sasa uende kwa waganga wawe wanapandisha, tuone live wanapandisha, watuambie bwana, huyo mtu mwenye nguvu sisi tutampata wapi na sehemu gani na atatoka katika kabila gani, ili tuweze kumfahamu bwana. Kwako wewe kungwi, kwa hili unalionaje?
Ili sawa, kwa sababu tunasema sisi tunatafuta nguvu, lakini hata bila kwenda kwa waganga, sawa, tukachukuana sisi United Kingdoms of Africa, tukachukuana Urithi TV, tukaunganisha nguvu ya pamoja, halafu tukaenda sasa huko kwa waganga, sawa.
Tunatafuta nguvu. Ndio. Kingdoms of Africa, ndio. Na Urithi TV, ndio. Nguvu ya pamoja. Sawa sawa. Ndio.
Mganga ambaye anajitambua, sawa, hata asipopandisha ana uwezo wa kukuonyesha nguvu ambazo yeye anazo. Mfano mzuri tunamzungumzia Kingaru Mwanabanzi, chifu wa Waruguru, sawa.
Ndio. Ndio.
Chifu wa Waruguru hata ukienda kwake, hata asipopandisha, unaona yeye ana nguvu. Anakuuliza tu kitaratibu. Kwanza ukifika, bwana, vua vitu vyekundu, vaa nguo zangu za urithi za kaniki nilizolisishwa na mababu, kaa pale, eleza shida yako, sawa. Kama wanaume wanakaa vifua wazi, wanavaa kitamaduni.
Ndio. Ndio.
Unajua ipo siku nitakuonyesha wanaume wamevaa kitamaduni vipi, sawa. Alafu ukivaa kitamaduni anaweka katika viti vya asili, sawa, kama mimi nilichokalia, na vingine vinakuwa na miguu mitatu, kigoda wanaita. Unakaa pale, eleza shida yako. Ile shida wakati unaieleza sasa, anakuonyesha hajapandisha Hajamuita kibibi, hajamuita babu, hajamuita chifu yoyote, hajamuita jini yoyote.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa, anakueleza una shida hiyo tu, basi hamna tatizo, twende kwenye mzimu wangu. Unazungumza kwenye mzimu wako leo, muda ambao yeye amepanga, lile swala linatokea. Je, pale anakuwa kapandisha?
Hajapandisha.
Hajapandisha, eh? Kwa hiyo nguvu zipo, tuzitafute na tutazipata.
Nakumbuka safari moja niliondokaga na Mfalme Dr. Prince Katega wa pili, tukaelekea Bukoba, tukafika sehemu moja panaitwa Muleba.
Ndio. Umeona?
Baada ya kufika pale Muleba, tulienda, kuna mtu mmoja tulikuwa na maagizo, yani tulikuwa tuna maadi ya kukutana na huyo mtu, lakini tukajaribu kuulizia baadhi ya sifa zake pale kijiweni kabla tujafika sehemu hiyo, maana alituambia tuchukue pikipiki ndo twende mahali ambapo yeye halipo. Sasa vijana ambao tuliwakuta pale ni madereva bodaboda. Jamani, tukama tunamtaka mtu mmoja anaitwa Mtalemwa, tutampata wapi? Kwa ushuhuda bado iko video, nafikiri mwisho wa video hii ambayo watu wataiangalia, mimi nitaiweka hiyo linki, wakaangalia huo ushuhuda. Wale dereva bodaboda wakasema, aisee, huyo mtu anaitwa Trump. Wao huko jina wanamuita jina la Trump.
Rais huyo.
Sasa sijajua ni rais wa wapi, lakini kwa vile jinsi alivyo na watu walivyomchukulia vijana wa sasa hivi, wakaamua kumpa tu jina lingine la Trump. Wakasema kwamba da, huyo mzee bwana ni noma bwana.
Umeona eh?
Huyo bwana mzee, hichi ambacho tunachokizungumza hapa kama tunamteta vibaya tutaenda kukikuta huko, mtaenda kukikuta huko.
Umeona eh?
Mimi nikaona kama ni masihara.
Ala, nguvu zipo.
Sasa kungwi, nilipofika kule kweli bwana akaanza kutuambia kitu ambacho kilichotokea pale.
Eh.
Bwana, nyinyi mlikuwa mnazozana na madereva bodaboda.
Umeona eh?
Nikaona kabisa huyu mtu vile vile nikipata safari ya kwenda Bukoba Muleba, inabidi nimtafute tena kwa mara ya pili, nikae naye chini ili tuongee vizuri kwamba sisi tunahitaji nguvu, tunahitaji kuona nguvu. Tumeshachoka kuona miujiza. Kila siku tunasikia watu wanaanguka kule, watu wanaanguka kule, watu wanafanya hivi, watu wanafanya hivi.
Sana.
Hatuoni ile power.
Ndio.
Tunataka tuione power sasa ya asili ikifanya kazi.
Hivyo hivyo, pawa ya asili ipo. Amini ninachokuambia. Pawa ipo kwa sababu hawa watu ambao wewe unazungumza una ushuhuda, na mimi pia na ushuhuda wa kuona kwamba hata sasa ukifika pale ukamzungumza kwamba mimi nataka jambo yeye ambalo analiweza kwa pawa alizojaliwa nazo, utaona pale pale. Unaweza ukakaa hapa wewe, sawa? Hapa umekaa pakavu, alafu ukiangalia hivi macho yako mbele, mvua inanyesha vizuri. Mtu kama huyu pia yupo Kigoma. Mtu kama huyu pia yupo Kigoma, ana power. Kama bado Mungu hakumchukua kwenda kwenye ulimwengu ambao tutaukuta baadaye, huyu mtu tumtafute. Umeelewa vizuri?
Yupo Kigoma.
Yupo Kigoma. Sawa eh? Pale Kigoma ukifika, yeye ana power, anakuambia hivi, hapa ulipofika nyumba yake yeye haina bati, haina nyasi wala makuluili. Kuna nyasi zinaitwa makuluili, zile zina miba miba, ukitembea zina kunasa.
Zina kunasa.
Ehe, kule Morogoro wanaziita ngugi. Hayo ni majina ya asili, inaitwa ngugi. Hizi ngugi nazionaga sana watu wanazitimika kwenye vibanda vya asili.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wanajenga vibanda vya asili vile, kama kuna utakuta labda nyumba ina uganga, hizi nyasi wanatumia sana za ngugi. Sawa? Kwa hiyo wanapotumia hizi ngugi, wanajengea vibanda vya asili, na maana zile nyasi hizo zina kazi muhimu. Basi hata kuna nyumba zinatimikwa ngugi. Sawa? Lakini sasa yeye nyumba yake haina ngugi, haina nyasi, haina bati. Lakini sasa mvua inanyesha, sawa? Wewe si upo pale ndani, mvua haikunyeshei na nyumba yake hailoi. Je, hizo sio nguvu?
Ni nguvu.
Umeziona eh? Zipo, tuzitafute kwa hali na mali, tutazipata. Na tukizipata hatutayumba. Na nina imani haya mambo ya kukurupuka kurupuka haya ya kuwasema watu msifate mila na desturi mtapata dhambi, hii kauli naomba iishe na itokomee kabisa. Hii kauli ndio inawavunja watu nguvu mpaka leo tunakosa kuamini mila zetu na desturi zetu, na ndio maana tunaangamia kila siku pasipo wenyewe kujua.
Ndio maana jana tukamalizia tena vivyo nikasema kwamba kuna mtu Hajawahi kuota ndoto. Ina maana hawa huyu tayari mizimu ishamkataa moja kwa moja, imeamua kuondoka mpaka nafikia hatua haoti ndoto.
Hapana. Hapana. Mimi najua babu yangu alikuwa anazungumza kwamba kama unakuwa huoti ndoto katika mwili wako, wewe una shida.
Eh?
Mtu yoyote ambaye ana uhai aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, anavuta pumzi ya Mungu bila kulipia, lazima ataota ndoto, iwe ya mafanikio ama ya shida ama ya kutisha. Hapo si umenielewa? Kuna ndoto ambazo mtu anaota za kutisha, anapelekwa kwenye maji mengi, yanamvuta kwa kasi, akiamka hadi jasho zinamtoka. Umeona? Huyo ana shida, si kwamba eti zile ndoto anaziota yuko sawa, hapana. Mtu ambaye yuko sawa, kitu kinachomtokea kesho anakiona vizuri tu. Fujo, ugomvi, kesho nikifika kazini mtu atanigombeza, tutagombana. Anaona usiku. Yule ana mizimu ambayo inamlinda. Unajua binadamu tuna malaika wa kheri na malaika wa shari. Huyu malaika wa kheri anatuongoza mema sana, na huyu malaika wa shari anatuongoza mabaya. Lakini kwa sababu tuna kheri ya Mwenyezi Mungu, alafu pia tunatumia malaika wa kheri, kwa hiyo anatulinda. Umeona? Anatulinda, na ndio maana hata ukiona unaota ndoto ya ajabu asubuhi unaamka uko sawa, lakini kuna mambo ambayo yatakujulisha wewe hauko sawa. Ndio kama hayo, unaota ndoto unasahau. Haiwezekani wewe ukiwa hai wote ndoto alafu usahau.
Utakuwa na shida.
Utakuwa na shida.
Kwa hiyo huyu sasa tunamsaidiaje kama huyu ambaye anaota ndoto ambaye yeye haoti ndoto akawa na tatizo kama hilo? Sasa anahitaji sasa aanze kuota hizo ndoto. Anatakiwa aanze kufanya nini ili aweze kuota hizo ndoto?
Anatakiwa kwanza zivutwe nyota zake, yani zipigwe. Tuseme babu yangu alikuwa anasema nataka sasa nikunyanyue nyota zako kwa madawa ya asili. Sawa? Babu yangu alikuwa anakuosha na maji ya jiwe, sawa anachanganya na maji masafi ambayo lakini sio maji masafi ya kuchota chota kwenye visima. Kama kisima basi kisima kile kikubwa cha henga na henga, yani kile kisima cha asili ambao wazazi wetu zamani walikuwa wanabeba vyungu wanakwenda kuchota maji pale. Sio kisima tu wewe umechimba na mashine ile, atakuja kuchukua hayo maji amoshe mtu. Sio kweli. Ataenda kuchukua maji ya jiwe. Unajua jiwe likikaa lina pango maji yanatuama. Au miti mikubwa. Ye mvua ikinyesha huwa anaenda polini kuvuna maji ya miti mikubwa. Yale maji ndio anawapikia watoto ambao wanakojoa kitandani. Anachemsha na hiyo dawa ndio watoto kitandani hawakojoi, wanapona. Kwa hiyo anachukua yale maji anachanganya na maji ya jiwe, alafu anakuosha kwa madawa. Akisha kuosha sasa, kuna madawa yake yeye anatumia. Kuna nazi ambazo yeye anakuvunjia kwa majina yako, anakuombea mizimu yako. Yalikuwa hamtumii mtu yoyote. Yaani mimi sijawahi kumsikia akimtaja mtu yoyote, unajua. Anataja mizimu, anakuuliza tu wewe kabila lako gani? Kwa sababu wewe unaweza ukawa umeshikwa na mizimu, inataka mizimu kuna kitu ufanye, wewe hutaki, lazima wanafunga mwelekeo wako. Ukiona unalala usiku hoti ndoto yoyote, wewe umefungwa. Ina maana huoni mwelekeo wako. Sasa ndio maana nikakwambia wewe una shida. Umeona hii shida hii inabidi sasa itatuliwe. Lazima uote ndoto ukiwa hai. Mtu ambaye haoti amekufa. Sasa
Mtu akiwa haoti ndoto
umekufa wewe. Usicheke Magobo. Binadamu yote aliye hai, hata kikongwe kizee kabisa kinaota kwa sababu bado kina pumzi ya Mungu. Sijui unanielewa vizuri, lakini kama wewe huoti, wewe sio mzima. Una shida kubwa. Tena mtafute mtu akuombee. Usitafute mtu akakuombee kwa kusema kashindwe, sijui kalegee, utakuwa umepotea bado, kwa sababu hutajua kama umefungwa na mzimu au rohani. Lakini kumbuka mzimu una nguvu kuliko rohani, kwa sababu kabla ya Mwarabu kabla
Hapo kidogo naanza kupata elimu kidogo. Mzimu uliwahi kufika kabla Mzimu ulikuwepo Kabla rohani.
ya rohani? ya rohani.
Kwa sababu gani?
Sababu ipo hivi, mzimu uliumbwa kabla ya rohani, kwa sababu rohani alikuja baada ya kuja Mwarabu.
Mimi naomba leo tuishie hapa. Leo tuishie hapa. Mimi nafikiri kuna mambo mengi sana mazuri ambayo tunatakiwa tujadiliane, Tupate elimu kwa pamoja kutoka United Kingdoms of Africa pamoja na Urithi TV.
Ndivyo.
Mimi naomba tubaki tu na maswali kutoka kwao, watutumie maswali, watutumie Baadhi ya watu ambao wanaowafahamu wao wana nguvu kiasi gani, watupe sisi mwelekeo.
Sawa sawa.
Sisi naamini kabisa mimi na Kungwi tutafunga safari hiyo moja kwa moja na kuwatafuta hao watu, ili mradi lengo letu ni nini?
Kwa moja
Lengo letu ni kuilinda Afrika yetu. Lengo letu ni kuilinda nchi yetu ya Tanzania.
sana. Sawa sawa kabisa.
Panapotokea matatizo, panapotokea majanga yoyote, panapotokea maradhi ya aina yoyote ile, basi mizimu ya kwetu iweze kutusaidia kabla sisi hatujaangamia mama.
Sawa sawa kabisa kabisa kabisa. Yaani mimi naona kweli leo tuishie hapa, kwa sababu huko tunapoenda ni patamu zaidi.
Ndio. Tamu.
Umeona nia yetu kama ulivyosema Magobo, nia yetu ni hiyo ambayo wewe umesema, kwa sababu mimi na imani kabisa tukiunganisha nguvu kama nilivyosema mwanzo, hatutashindwana na kitu chochote kile, kwa sababu mimi na imani tutasimamiwa na Angaya, tutasimamiwa na United Kingdoms of Africa, tutasimamiwa na Urithi TV, watatusimamia.
Kingdoms. Pamoja na Urithi TV.
Tutapata safari ya kwenda popote tukausake urithi wetu, mila na desturi na nguvu ambazo zilikuwepo, tunataka sasa hivi ziwepo na zifanye kazi.
Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel zetu hizi mbili pamoja United Kingdoms pamoja na Urithi TV, cha kufanya ni kitu kimoja tu, wabonyeze tu button ya subscribe hapo, wabonyeze kialama ya kengele ili kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naomba leo tuishie hapa Kungwi, kesho tutakuwa na safari nyingine. Tutatuambia kesho tutakuwa na safari gani?
Hey, kesho tutakuwa na safari kwa sababu tunataka tujue sasa kama huyu mtu ana shida sasa, anaota ndoto ambazo hazipatii mwelekeo wote, anaota ndoto ambazo akiamka anasahau, anaota ndoto alafu hajui au haoti kabisa, basi huyu atakuwa na shida. Nini afanye ili shida sasa zisiwepo? Atutafute kesho, namba ya simu iko pale pale.
Namba ya simu iko, namba ya simu iko pale pale, namba yetu ya simu iko pale pale.
Ehe, alafu sisi tutakujuza ufanye nini wewe ili uweze kuokoka na hizo mambo ambazo zinakusumbua katika mwili wako, afya yako.
Asante sana.
Asante sana.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.